Asante. Jina langu naitwa Jaida Hassani, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika Runali, chama ambacho kinawakilisha wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kama ambavyo umeuliza, leo tumepata bei 1805 kwa 1700 na hizo na 60. Bei hizi sio kubwa, lakini kiuhalisia tukirudi kwenye historia ya mbaazi, unajua ukichukulia juu juu utaona kama bei ndogo ukilinganisha na za mwaka jana, lakini mwisho wa siku pia kuna mabadiliko ya soko na nini, vitu ambavyo hatuwezi kuvicontrol, viko juu ya uwezo wetu. Sasa tukirudi kwenye historia ya mbaazi, nyinyi wenyewe wote mtafahamu. Kwanza, mbali na kazi yangu ya umeneja, mimi pia ni mkulima. Nimewahi kulima mbaazi mwaka 2017. Mbaazi tulikuwa zimefikia zinauzwa kilo shilingi 100 kwa kilo moja. Na historia ya zao la mbaazi ni zao ambalo kwetu sisi wakulima ni kama ni mazao ya ziada. Kule shambani unakuta tunatupia tupia tu, ukishakuja kuvuna, yani unalima korosho mbaazi unatupia tupia, unalima ufuta mbaazi unatupia tupia. Kwa hiyo ni zao ambalo ni kama vile zao la ziada. Kwa bei zilizopo ni ndogo, lakini ukilinganisha na gharama za kulima mbaazi za kuanzia maandalizi mpaka unakuja kuvuna, bado kwa mkulima ni bei ambayo inamnufaisha. Ni ndogo sawa, lakini ni bei ambayo kwa mkulima inamnufaisha yule mkulima hasa ambaye analima mbaazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru, ukilinganisha mnada uliopita na mnada huu wa leo, bei kidogo zimeongezeka. Tuna matumaini kwa minada ya ambayo inafuata bei zinaweza zikaongezeka, kwa sababu soko si unajua kadri mazao yanavyozidi kupungua na bei ndio inapanda. Kwa makisio tulikuwa tumekisia kukusanya tani 22,000 na mpaka sasa tunavyozungumza mnada wa tano tumeshakusanya tani 20,800. Kwa hiyo tunaona mwelekeo mzuri kwa sababu mashambani bado mbaazi zipo, wakulima wetu bado wanaendelea kukusanya. Nitoe rai tu au nitoe ombi kwa wakulima kuhakikisha wanazipeleka, wanaziwaisha ghalani. Kama mnavyojua mbaazi hazichelewi changamoto. Kwa hiyo wakulima ni waombe wawaishe mbaazi kupeleka kwenye ghala, lakini wahakikishe mbaazi wanazozipeleka zikiwa na ubora mzuri, zikiwa zimekauka vizuri. Mpaka sasa tumeshalipa jumla bilioni 26 ambazo hizo ndo zimeenda kwa wakulima.
Mapokeo ya mfumo wa TMX kwa wakulima. Ninazunguka katika mkoa wa Lindi katika mauzo haya ya bidhaa hizi za ufuta na mbaazi. Wakulima wengi wanaofurahia na wanaofurahia kwa sababu wanaona bei ambazo wanunuzi wanaziweka kabisa live. Kwa hiyo mashaka pengine ya hapa na pale yanakuwa yameondolewa. Furaha yao ni kwamba bei wanaziona na mpaka hata bei ya mwisho wanaiona na wanatangaza bei hiyo ya mwisho walioiona. Kwa hiyo kwa ujumla wake wanapokea vizuri.
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nianze kwa kujitambulisha kwa majina. Naitwa Rashidi Ali Likongo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nachingwea, mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya. Ni kweli kwa mara ya kwanza chama leo kumekuja kuangalia mwenendo wa uendeshaji wa minada ya zao la mbaazi kwa chama kikuu cha ushirika Runali. Huu ni mnada namba 5 kama ulivyotangulia kuzungumza. Ni mategemeo yetu na ni furaha kubwa kuona mnada huu umekwenda kwa uwazi. Wananchi pamoja na wakulima wote walioshiriki katika mnada huu wameshuhudia mapinduzi makubwa ya uendeshaji wa minada. Na hili sasa ndo tunakuja kusema kwamba jambo lile la utekelezaji wa ilani wa kufanya kila kitu ambacho kinafanywa na serikali pamoja na vyombo vyake kuendeshwa kwa uwazi, kwenye eneo hili la uendeshaji wa minada ya mbaazi tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo tulikuja kuona utekelezaji wa ilani, kuona namna wanunuzi wanavyotoa bei kwa wakulima, na jambo limekwenda kwa uwazi zaidi. Lakini mwisho niendelee kuwapongeza chama kikuu cha ushirika Runali kwa kazi kubwa wanazozifanya, na sisi leo tumekuja kushuhudia yale yanayozungumzwa huko nje kwamba Runali bwana sasa wameimarika zaidi. Nasi tumekuja kushuhudia na tumeona kwamba namna ya uendeshaji wa shughuli zao Runali umekwenda vizuri zaidi na malipo huko nje yanafanyika kwa usahihi zaidi. Lakini tuendelee kusisitiza malipo yaendelee kufanywa kwa usahihi na kwa uharaka zaidi, ili wakulima wale wapate jasho lao lile walilolifanyia kazi kwa muda mrefu toka mwezi wa 12 kwa haraka zaidi. Ziko baadhi ya changamoto kwenye baadhi ya vyama, niendelee kuwasisitiza Runali pamoja na vyama vya ushirika Waendelee kuwa makini katika ufanyaji wa shughuli hizi za malipo, hususan malipo ya wakulima, ili kuondoa kero na changamoto ambazo kwa muda mrefu zaidi wananchi walikuwa wakizilalamikia. Kwa sasa mfumo wa malipo umekaa vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Waendelee kuimarisha na pale penye changamoto waendelee kuziboresha ili kumfanya mkulima apate jasho lake kwa haraka zaidi.
Jina naitwa Hassan Omari Lionjo, ni mwananchi wa wilaya ya Nachingwea, mkazi wa Nachingwea na kama Tangini. Tunaridhika na bei tuliyouza kwa mnada wa tano kwa shilingi 1805 hadi 1760. Kwanza tunashukuru chama kikuu cha Runali kwa kutusimamia wakulima hasa kwenye mazao yetu.